Mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayotoa msaada wa kibinadamu huko Gaza hii leo yamesisitiza azma yao ya kusaidia wakazi wa eneo hilo ambako watoto walio hatarini kufa kutokana na njaa kali iliyosababishwa na miezi mitano ya mashambulizi ya Israel na kushindwa kufikishiwa misaada inazidi kuongezeka. Miongoni mwao ni shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO ambalo linasema kila uchao wahudumu wake wanaona madhara ya njaa kwa watoto na ikiwemo watoto wanaozaliwa wakifa kisa tu wana uzito mdogo kutokana na njaa iliyokumba mama zao wakati wa ujauzito. Mwaka 2023 ulikuwa mwaka wenye joto zaidi duniani katika rekodi zote zilizowahi kunukuliwa, limesema shirika la Umoja Mataifa la hali ya hewa duniani WMO katika ripoti yake iliyotolewa hii leo huko Geneva, Uswisi. Rekodi za viwango vya joto ardhini, baharini zikivunjwa, barafu na theluji ncha ya kusini zaidi mwa dunia navyo vikiyeyuka. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres akizungumzia ripoti hiyo amesema
Climate chaos off the charts. Sirens are blaring across all major indicators.
ving'ora vinalia katika kila viashiria.
Last year saw record heat.
Baadhi ya rekodi za awali si kwamba tu zinaongezeka, bali zinavunja rekodi.
Some records are just chart topping, they are chart busting.
Na ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la kazi duniani ILO inaonyesha kitendo cha sekta binafsi kutumikisha watu huzalisha faida isiyo halali ya dola bilioni 236 kwa mwaka, ikiwa ni ongezeko la asilimia 37 tangu mwaka 2014. Maeneo yanayoongoza kwenye sekta hiyo ya utumikishaji ni ukahaba na viwandani, ambapo ILO inasema wahalifu na wasafirishaji haramu wa binadamu hujipatia takriban dola 10,000 kwa kila mtumikishwaji, ikiwa ni ongezeko kutoka dola 8,269 mwongo mmoja uliopita. Mwisho wa muhtasari wa habari.